Ninaamini kwamba mara mingi wakati ukweli unasemwa, watu huumia sana kwenye mioyo yao. Lakini ukweli utabaki ukweli na uongo huwa unajitenga. Ukweli ndiyo kipaumbele chetu kwa kila kanisa. So kila kanisa linahitaji kuhubiri kweli ya Kristo. So Mungu ametupa tafsiri ya neno. Haleluya. Mungu ametupa tafsiri ya neno lake. So kweli yetu sio kama ya dunia ilivyo. Kweli yetu kama wana wa Mungu sio kama ya dunia ilivyo. Kweli yetu sio kama ya dunia ilivyo. Nimesema Mungu ametupa tafsiri ya neno lake kama kweli. So kweli yetu kama kanisa sio kama ile ya dunia. Ya dunia inasemwa kweli, ya dunia ama ya dunia inayosema kweli inaweza kuwa uongo ikicha pande za roho. Yaani pande ya dunia, wakati mtu anasema mimi nasema ukweli, akataja mambo fulani, tukija pande ya roho inaweza ikawa ni uongo. Haleluya. So kweli yetu na kweli ya dunia ni vitu viwili tofauti. Vitu viwili tofauti. Lolote ambalo liko nje ya neno la Mungu sio kweli. Aha, tuwe makini kabisa. Leo nataka ujifunze kitu hapa leo na utafurahia. Lolote ambalo liko nje ya neno la Mungu sio kweli kulingana na Biblia. Manake ni uongo. Kama si kweli ni uongo. Nje ya neno la Mungu kuna uongo. Nje ya neno la Mungu kuna uongo. Tuelewe kwamba neno la Mungu lina uwezo wa kukawa roho na nia. Neno la Mungu lina uwezo ya kukawa roho na nia. Unajua mtu ni roho, nia, nikizungumzia nia nazungumzia nafsi. Mtu ni roho, nafsi na mwili. Anakuwa anaitwa mtu. Akipungukiwa kimoja huwa tumuiti mtu. So neno la Mungu linaweza kukawa roho na nia. Neno la Mungu linaweza kukawa roho na nia. Waamini wengi wana changamoto ya kufanya mambo kiolela holela. Waamini wengi wana changamoto ya kufanya mambo kiolela holela. Wanafanya mambo mengi nje ya neno la Mungu. Waamini wengi wanafanya mambo tu kiolela holela. Ukiangalia unakuta kwamba wanafanya mambo nje ya neno la Mungu, si katika neno la Mungu. Mambo unayafanya nje ya neno la Mungu ni upatili. Mambo unayafanya nje ya neno la Mungu ni upatili. Sulemani akasema wow, ameangalia akaangalia akaangalia akaona kila kitu ni upatili. Manake hayana malipo. Mambo yote unayofanya nje ya neno la Mungu ni upatili. Hautapata malipo kwa Mungu kutokana na hiyo. Kwa ufupi ni hivyo. Hayana malipo. So neno la Mungu ni kiongozi wetu. Neno la Mungu ni kiongozi wetu. Neno la Mungu ni kiongozi wetu. Kuna watu unasikia Anasema kwamba Mungu niongoze, lakini hataki kusoma neno, hataki kufundishwa neno, lakini anasema Mungu niongoze. Leo tambua kwamba neno la Mungu ndiyo kiongozi wetu. Haleluya. Chochote unachofanya nje ya neno la Mungu ni upatili na hutalipwa chochote. Haleluya. Neno la Mungu linatuonyesha njia ya kweli. Neno la Mungu linatuonyesha njia ya kweli. Nataka unafaa uongee neno mpaka mtu anakuambia, yani wewe kila kitu ni neno tu, kila kitu ni neno. Ndio, mimi kila kitu ni neno kwa sababu neno ndiyo kiongozi wangu. Unajua watu wengine unasikia mtu anasema Roho Mtakatifu ni kiongozi wangu, lakini hataki kusoma neno, hataki kutii kila ambacho kimeandikwa anachokisoma. Haleluya. Hilo neno ndio huyo Roho. Hivyo ndivyo maandiko yanasema kwamba maneno nayowaambia ni kweli, tena ni roho. Ni roho. Wengine wanasema siwezi kuwasikiliza wahubiri. Sasa wewe simsikiliza mhubiri na unachitai una Roho Mtakatifu. Ulitoa wapi roho? Hukuhubiriwa na wahubiri jameni. Haleluya. So neno la Mungu ni kiongozi wetu, na tena tumesema kwamba linatuonyesha njia ya kweli. Neno la Mungu linaweza kuchora mipaka kati ya roho na nafsi. Neno la Mungu linaweza kuchora, unaweza kupata kuandika mipaka, unaweza kuandika mpaka. Mpaka namaanisha mipaka. Unaweza likaweka mpaka katikati. Neno la Mungu linaweza kuchora mpaka kati ya roho na nafsi. So tunaweza tukasema kwamba neno la Mungu linatambua makusudi ya moyo. Neno la Mungu linatambua makusudi ya moyo. Na najua leo una kitabu, lakini next time ukikuja kuwa na mahali pa kuandika. Mambo hayo ukiandika inasaidia sana kwa sababu unaenda unapitia polepole na kuconfirm. Kweli walichokuwa wanasema kilikuwa kweli, kilikuwa kweli. Mimi wanasema mitume hawa wangekuwa waandiki hatungekuwa na Biblia, si ndio? Hata Musa kwanza, Musa kama angeandika, watu wote mpaka Yesu walimsoma Musa. So kama Musa angeandika, wow, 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 si tungekuwa wapi leo? So neno la Mungu linatambua makusudi ya moyo. Watu wengi wanafanya mambo ambayo hayana ujira. Watu wengi wanafanya mambo ambayo hayana ujira. Unaelewa ujira ni malipo baada ya kazi. Nakumbuka kwamba neno linasema tutalipwa baada ya kazi. So watu wengi wanafanya mambo ambayo hayana ujira. 1 Corinthians chapter 13 11 to 3. 1 Corinthians chapter 13 1 to 3. 1 Corinthians, wa Korintho wa kwanza 13 1 hadi 3. Tunaweza tukapewa kusomewa pale. 1 Corinthians 13 1 to 3.
Anasema hivi: nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao.
Tafadhali, anaposema kama sina upendo, hapa ni shule. Ni shule. Kuna mhubiri fulani nimekutana na yeye, akawa anasisitiza ujue watu hata ufanye nini, alikuwa anarejea mtu fulani wa karibu na yeye. Hata ufanye nini, ufanye nini, kama una upendo ni kazi bure. Mtu wa Mungu ama mwana wa Mungu, mtu aliyesaliwa na Mungu hawezi kosa kitu kinaitwa upendo. Unajua shida wewe, mtu anasoma kama una upendo, alafu yeye anaona tu anamaanisha oh, kumbe kuna wakati mtu anakuwa hana upendo. Hapa azungumzi kwamba hauna upendo. Haleluya. Wewe umesaliwa katika pendo la Mungu. So ni kama vile ambavyo umesaliwa wewe una DNA ya baba. So tabia baba ndio tabia yako. Haleluya. Wewe hujawahi ona kuna mtu amezaa mtoto alikuwa anaka kitu hapa hivi kwa macho. Anazaa na mtoto, unakuta mtoto ana nini?
Ana kakitu hapo hapo tu kwa macho. Yaani unakula copy, inaitwa copy paste, eh? Amekopi kabisa baba kabisa. Ndio mimi watoto nao sawa na kufanana wewe. Ukizaa watoto wana sura mbaya, nani anafaa laumiwe? Baba. Ukizaa watoto wana sura mbaya, si wasasi wote wawili. So kuna uwezekano kama mmezaa watoto wa sura mbaya, nyinyi ndio mlichakuana vibaya. Kwa sababu watoto hawezi fanana na mtu mwingine ila ni nyinyi tu. Watoto watafanana nyinyi wawili. Either wanachukua sura ya baba na wanachukua sura ya mama, zinakuwa zimechanganywa pamoja. Nasikia mtoto pande hapa anafanana baba, lakini ukiangalia huku chini huku kwa kicheka anafanana mama kabisa. So anasema kwamba nichaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika. Hapa hamaanishi kwamba malaika wao ni shule. Nimesema hili somo ni shule. Hapo malaika hawasemi lugha hizo. Unaweza kuwa unafikiria ni lugha za ndimi zile. No, no, no. Hapa neno malaika hapa linazungumzia mjumbe kwamba nichaposema kwa lugha za wanadamu ambao ni wachumbe. Haleluya. Wanadamu ambao ni wachumbe. Mhubiri ambaye anakuja mbele yako ni mjumbe, ameleta habari njema. So anasema kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu ufumao. Endelea namba 2 na namba 3.
Anasema tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi.
Wow.
Anasema tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto.
Hata ukitoa mwili wako uungue, lakini kama una
Anasema kama sina upendo hainifaidii kitu.
sasa kuna watu wanaweza toa miili yao waungue, Kwa sababu sasa ona iko hivi. Unatoa mwili uungue, lakini motisha ya kufanya ni nini? Haleluya. Anaposema kama una upendo, anazungumzia motisha, ule msukumo unakufanya ufanye unachokifanya. Ndio anasema kama una upendo. Maanake kama hujaongozwa katika pendo. Haleluya. For example, kuna watu huenda milimani kufunga, wanawaonyesha kwa TV, wanasema tunafunga, tunawaombea. Alafu akiwa huko mlimani anaanza kuitisha hela, ama huwa haitishi hela. So wewe unaweza ukajichasia tu kabisa, huyu jamaa hajaenda mlimani kutuombea, ameenda mlimani kutafuta hela. So msukumo wake haikuwa tuombee, msukumo wake ameenda tumbo, tumbo limempeleka pale. Maana watu wengi wakisikia kwamba niko mlimani na kuombea, tuma pesa fulani, tuma sacrifice, ni mwepesi wa kutoa kwa sababu ako mlimani juu anatuombea. So anatuma pesa. Haleluya. Wewe unafikiri ni wangapi wanatuma pesa? Jamaa akitoka mlimani, pesa zenye amepokea kwa simu ni pesa ngapi? So kama alikuwa anataka kununua shamba, hatanunua. Kama naenda mlimani kuombea, naweza enda mlimani kuombea pasipo kuwaelezea, si kweli? Naweza enda na nikawaombea, baada ya kuwaombea, alafu nitakuja niwaambie niliwaombea nini. Haleluya. Tuko pamoja. So motisha ya kufanya unachokifanya. Unatoa unabii ndio. Una kile kinachokusukuma utoe unabii ni nini? Ni upendo ama unataka watu wakuite nabii? Unataka watu wakujue kwamba wewe unaona. Haleluya. Unapohubiri, msukumo, motisha ya kuhubiri kwako ni nini? Hicho ndio kitu Mungu anaangalia pekee. Kitakachokupa ujira ni msukumo. Haleluya. Kama unasukuma wanadamu wa kuona, watakulipa hapa duniani. Kama unafanya kwa ajili ya Kristo, manake hautatarajia malipo kwa wanadamu, utatarajia kutoka kwa Mungu. Haleluya. Ni yeye atulipaye ujira. Tuko pamoja? So unaweza ukatoa mwili wako ukaungua, lakini kama kinachokusukuma si katika pendo la Kristo, pendo pale ni kuchengwa. Haleluya. Yaani ninapofanya nahitaji kufanya kwa ajili ya kuwachenga wengine. Haleluya. Nafanya kwa ajili ya mtu apone mahali, si kufanya kwa ajili ya faida zangu. Haleluya. Zaidi ya yote unapohudumu, hudumu kwa faida zako na hudumu kwa faida za wengine. Tuko pamoja pale? Yes. So kama hujasukumwa na upendo ni ubatili. Kama hujasukumwa na upendo ni ubatili. Ni ubatili. Usipoongozwa na neno ni bure.
Unachokifanya kama hujaongozwa na neno la Mungu, maanake unafanya bure. Ni bure. Ni bure. So kwa nje unaweza sema kwamba huyu mtu amejitoa, kumbe ni upatili. So watu wengi kweli wanafanya mambo, mtu unasema fulani amejitoa sana, fulani amejitoa, ana bidii, lakini kwa Mungu ni upatili. Haleluya. Kwa Mungu ni kazi bure, hatafuna chochote. Kufanya mambo nje ya neno la Mungu ni upatili. Kama jambo hilo halina mizizi katika neno la Mungu ni upatili. Kufanya mambo nje ya neno la Mungu ni upatili. So kama jambo hilo halina mizizi katika neno la Mungu ni upatili. Mwisho wa siku tunafuna utubu. Narudia, kama yani kufanya mambo nje ya neno la Mungu ni upatili. So kama jambo hilo halina mzizi katika neno la Mungu, basi huo ni upatili. Manake mwisho wa siku tunafuna utubu, hatutafuna kitu chochote. Haleluya. Hatutafuna kitu chochote. Tutafuna nini? Upatili. Tunakosa ujira ama ichara. Haleluya. Nakosa ujira ama ichara. Uhitaji kufanya kitu kwa lengo kwamba na Mungu atafanya kwangu. Sasa hiyo ni major point kubwa sana. Hii ndio imepoteza watu wengi. Hauhitaji kufanya kitu kwa lengo kwamba na Mungu atafanya kwangu. Unapofanya kitu alafu una mtazama kwamba nafanya hivi ndio Mungu naye afanye hivi. No, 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 no. Hiyo ni upatili. Tafuna utubu. Uhitaji kufanya kitu kwa lengo kwamba na Mungu atafanya kwangu. Watu wengi wanatoa ili Mungu naye afanyeje? By the way, hapa nakufundisha kweli za Injili kabisa. Ukitii mambo haya yatakusaidia. Wewe unafanya ili Mungu naye afanye. Ni kama kumuonga Mungu kwamba hawezi akafanya pasipo wewe kufanya. Haleluya. So utakuwa disqualified hivi. Wakati Mungu ameleta wokovu, wewe uliomba? Ni ndoto ulikuwa umeota? Ulimuita njoo? Kwanza Mungu alikukuta tu wewe surura surura mitaani huko, akakukuta huko, akakutafuta, akakwambia no, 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 njoo. Njoo, njoo, njoo. Njoo nikupe uzima. Haleluya. Hatutoi ili Mungu atubariki. Tunatoa kwamba tumebarikiwa na Mungu. Haleluya. So usifanye vitu, unajua kuna watu by the way, kuna mambo nyinyi, kuna mambo huku duniani. Kuna mambo huku duniani. Kuna wakati tumepiga picha simu na huyu na mke wangu tukiwa kwa nyumba. Hizi simu wanawekanga kwa TV. Hizi saa kulikuwa na hizi wanawekanga, piga tu simu saa hii nikupe unabii wako. Sasa tukapika. So mimi na mama alipika yake ikachukuliwa, huyu akaongea kidogo, lakini kama credit iliisha. Lakini cha kushangaza na aliyekuwa kwa TV akiongea anasema pika tu saa hii, na namba ameweka hapo, si yeye alichukua. Maana aliendelea anaongea na wengine na hii inaongelewa na mwingine. Kwanza alikuwa mama kwanza alichukua ndiye akapea mwanaume mwingine. Mimi nikapika yangu inalia inanyongwa, napika inalia inanyongwa, napika inalia inanyonga, wananyonga, wananyonga, nikapika mara mingi kabisa. Mwisho aliandika message, ngaje iko kwa hiyo simu ambayo inachukua kamera. Message hiyo iliniambia kwamba niko mlimani sasa hivi na kwa maombi na nimepata tu funuo sasa hivi kwamba kuna jambo ambalo unapitia kwenye moyo wako na umekuwa ukimulilia Mungu sana. Na nikakuona kwamba Mungu amejibu maombi yako, maana kuna kitu Mungu anafanya. So waliniambia nitoe candle, nipeane candle ya white, sijui mshumaa wa white
Uende asubuhi saa 12 na nusu.
Na nichinyime tu muda wangu ni make sure kwamba nimeenda kanisa kule, si ni wapi huko alisema Kangundo ama ni wapi? Kayole, kitu kama hicho. Walisema niende saa 12:30 nikuwe pale. Wakanipea namba ya kupika na niende na mshumaa moja wa white. Niende nifanyiwe maombi.
Na akasema kama umekubali.
Kama nimekubali niseme yes or no, lakini si kusema yes wala no, kwa sababu nawajua tu. Haleluya. Hawa natisha tu watu wengine ambao wako gizani, lakini wasikutishe bwana.
Mwingine, kuna grupu moja niko na nabii fulani, sitamtaja. Shida hii mambo iko kwa simu yangu na inachukua nini hapo. Huyu kuna mtu aliuliza tu, ninafikiri nilikusomea. Kuna dada mmoja aliuliza kwamba niko na headache na ninaumwa sana. Headache ni nini?
Kichwa.
Kichwa kinauma sana kwa siku 3. So anaomba msaada. Wewe nikikusomea mambo hapo utashangaa. Watu wanaandika sasa, dada, kitu ambacho unahitaji kufanya ni kutoa sacrifice. Maombi ya sacrifice huwa inajibiwa haraka. Wow, wow. Si nikusomea we. Alafu watu hao wanaandika wakielekeza aliyeitisha maombi, wanaandika tu vitu vingi, wanamwambia jaribu huyu nabii, toa sacrifice kwake. Kampeni sasa ni kwa nabii, si kwa Yesu. So na mambo haya ya sacrifice, nafikiri mtu aliuliza kwenye mkesha tuliokuwa nao, tukamwambia sacrifice hatutoi ili Mungu atende. Haleluya. By the way, kwa kanisa la Kristo hatutoi sacrifice kwenye nyaraka, tuoni sacrifice. Our sacrifice ni kujitoa sisi wenyewe. Haleluya. Tunajitoa as a sacrifice kwa ajili ya kuwahudumia waamini ama kuhudumia kanisa. So kuna mambo iko duniani maajabu sana. Sacrifice itolewe. Sacrifice, sadaka, ndio sadaka ya kuuma. Wanasema ya kuuma. Utatoa mpaka utolewe mwenyewe. Kama unasikia Farao alinunua watu mpaka alinunua vitu vya watu wakati wa Farao miaka ile, mpaka akawanunua na watu wenyewe. 2 Timothy chapter 3 verse 15 to 17. Tumesema kwamba uhitaji kufanya kitu kwa lengo kwamba na Mungu afanye nini? Atafanya. So watu wengi huwa tunakosea wakati ambapo tunatoa ili naye Mungu afanye katika maisha yetu. Hebu niwaulize swali. Wangapi, kama una mtoto inua mkono wako juu. Inua tu kwa utiifu. Haya, weka chini. Ukitaka kumpa mtoto wako lazima afanye kitu kwako ndio mpatie kiatu, mnunulie nguo, mpatie chakula. Unahitaji afanye kitu kwanza. Sasa sisi tunaambiwa ati Mungu anahitaji wewe ufanye kitu kwanza na ndio yeye Lakini si katika neno la Mungu.
Afanye.
Ni akili tu za wanadamu. Haleluya. Maana hata kwetu kabisa kimwili kiwanadamu, sihitaji mtoto wangu afanye kitu kwangu ndio mimi nifanye kwake. Hapana. Nafanya pasipo yeye kufanya chochote kwangu. Haleluya. Si ni mtoto wangu. Haleluya. So tumesema kwamba kila kitu kinafaa kiwe na matokeo ya neno la Mungu. Kila kitu kinafaa kiwe na matokeo ya neno la Mungu. Kila kitu kinafaa kiwe na matokeo ya neno la Mungu. Matokeo ya neno la Mungu. Sasa swali ni kwa nini unaomba? Kwa nini unaomba? Hilo ni swali. Kwa nini wewe huwa unaomba? Swali la pili, kwa nini wewe huwa unaenda kanisani? Kwa nini wewe huwa unaenda kanisani? Ni maswali ambayo yanafaa kuangaliwa. Kwa nini uombe? Kwa nini uende kanisani? Na kadhalika. Kuna maswali mengi. Hata mtu anaweza kuuliza kwa nini utoe? Kwa nini utoe? Kwa nini utoe? Kwa nini utoe? So tunaweza tukasoma 2 Timothy chapter 3 15 to 17. Wa Korintho, 2 Timothy, Timotheo wa pili.
Anasema hivi. Anasema na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu.
Tangu utoto.
Umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Mambo ambayo mwamini anatakiwa ayajue kuhusu maandiko au neno la Mungu. Kuna mambo nataka kutaja machache hapa, kama matatu ama mawili. Mambo ambayo mwamini anatakiwa ayajue kuhusu maandiko au neno la Mungu. Jambo la kwanza, mambo ambayo mwamini anatakiwa ayajue kuhusu maandiko au neno la Mungu, la kwanza ni hili: neno la Mungu linaainisha kitendo chako.
Neno la Mungu linaainisha. Neno la Mungu linaainisha kitendo chako. Ndio linaainisha. Neno la Mungu linaainisha kitendo chako, linaainisha kitendo chako. Kuainisha manake tunaweza kusema ni kama linatoa mwongozo katika kitendo chako. Kama kutoa mwongozo. Neno la Mungu ndio linatoa mwongozo katika kitendo chako. Jambo la pili, neno la Mungu linaongoza, manake linaongoza kitendo chako. Linaongoza, ndio linaongoza. Kuainisha ni mwongozo ama lina maana ya kuainisha ni kuainisha kizuri na kibaya, yani ndio linaamua hiki kitu kiko sawa ama kiko sawa. Haleluya. Ama linatofautisha. Neno la Mungu ndio linatofautisha kipi kizuri na kipi si kizuri. Maana si kila maneno yote wewe unasema yako sawa. Wakati unasema ni kama studio. Unajua ukiweka kitu waja ama wapi? Tunaweza tukasema wapi? Ni wapi kunaweza ukaweka mambo yako alafu inachujwa kama kichungi. Yaani neno la Mungu kama kichungi kinachunga. Kuna mambo inapita mengine haiwezi yakapita pale. Haleluya. Yakikwama manake si sawa, yakiingia manake ni sawa, kitu kama hicho ni kama kichungi. So neno la Mungu linaongoza kitendo chako. Neno la Mungu linaainisha. Number 2, linaongoza kitendo chako. Neno la Mungu ndio linaongoza kitendo chako. So kila kitu unachokifanya kinaweza kikaongozwa neno la Mungu. Kuna mambo tunafanya nje ya neno la Mungu, jua kwamba neno la Mungu alipo pale. Number 3, neno la Mungu linahukumu kitendo chako. Neno la Mungu linahukumu kitendo chako. Neno la Mungu linahukumu kitendo chako. Yaani machaguzi yako, neno la Mungu ndio linahukumu. Neno la Mungu linahukumu kitendo chako. Wewe una machaguzi yako, lakini wewe utatoa machaguzi, lakini neno la Mungu ndio litahukumu. Hallelujah. Right or not right, wrong, yeah. Hallelujah. So neno la Mungu ndio linaamua. Ndio linaamua. So matokeo ya maonyo ni kukamilishwa. Matokeo ya maonyo katika neno la Mungu ni ili wewe upate kuwa mtu mkamilifu. Manake matokeo ya maonyo ni kukamilisha ama kukamilishwa. So kazi ya matokeo ya neno la maonyo katika neno la Mungu ni ili wewe uwe mtu mkamilifu. Manake huku kuonya, hebu turudie pale wenye tumesomewa 2 Timothy chapter 3 verse 15, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya. Neno kuonya pale ndio tunazungumzia, na kuonya. Kuonya pale tumesema kwamba matokeo ya yale maonyo ni wewe uwe mtu mkamilifu. So huku kuonya ni kuainisha. Huku kuonya ni kuainisha. Neno la Mungu alikuonyi ati usifanye hivi, ukifanya hivi utaenda motoni, ukifanya hivi utachomwa. Hilo si neno la Mungu. Neno la Mungu linapozungumzia kuhusu kuonya, maanake linaainisha. Wewe mwenyewe unaweza kuwa unataka kufanya kitu dada, ukaona kabisa kwenye neno la Mungu, neno la Mungu limekataa, linasema no. Lakini unasema mimi nilikuwa nataka kufanya. Neno la Mungu linakwambia hapana, hicho si katika neno, si katika kweli. So kama utaendelea nacho, unaendelea nacho kwa kiburi chako, si ni kweli? So neno la Mungu linaainisha either ni kizuri ama si kizuri. Si kizuri. Kizuri ama si kizuri. So kazi ya maonyo ni kuainisha. Kuhukumu. Kazi ya maonyo ni kuhukumu, ni kutoa hukumu kwa maneno ama kwa maamuzi yako, ni kuhukumu. Ama kuhukumu unaweza kuongeza kwamba kuonya pale, maana neno la Mungu linaongoza pia, linaongoza, linakuongoza katika kweli, linakuongoza kufanya machaguzi yaliyo kweli. Linakuongoza kufanya machaguzi yaliyo kweli. Pia neno la Mungu Lina make sure kwamba tunakuwa wakamilifu. Neno la Mungu lina make sure, linafanya nini kwa Kiswahili? Linahakikisha kwamba tuko wakamilifu. Neno la Mungu linahakikisha kwamba tuko wakamilifu. Neno la Mungu linahakikisha kwamba tuko wakamilifu. Sasa sikia hapa, swali liko hapa. Unashukuruje wakati wewe unashukuru? Unaweza ukaandika kwenye notes zako, unashukuruje? Unashukuruje? Maana kuna watu wengi wanasema tumshukuru Mungu. Wewe huwa unashukuruje? Wakati unamshukuru Mungu, unamshukuruje Mungu? Unapomshukuru Mungu kunatokana na neno la Mungu. Swali, unashukuruje? Na kunatokana na neno la Mungu. Wakati wewe unashukuru, kunatokana na neno la Mungu ama huwa unashukuru tu? Akisema tushukuru, wewe unashukuru. Watu wengi wanamshukuru Mungu ili amshawishi Mungu atende kitu ndani ya maisha yake. Watu wengi wanamshukuru Mungu ili amshawishi Mungu atende. Atende, unaweza kuandika atende tena. Watu wengi wanamshukuru Mungu ili wamshawishi Mungu atende tena. Mtu anakuambia usipotoa ushuhuda, usipomshukuru Mungu hatatenda tena kwa maisha yako. Maybe kuna kitu kimetendeka na unaambiwa usipomshukuru Mungu shetani atachukua nafasi. So mimi kuna wakati mtu aliniongoza kwamba kitambo, miaka kitambo, nikiwa mchanga kabisa, kwa habari za wokovu, kwamba ni mamangu alikuwa mgonjwa, so tukawa tunaomba apone, so akawa amepona, akaniambia toa, aliniambia sadaka fulani nimtumie. So nakumbuka nilituma, nilikuwa mchanga tu wa kiroho kitambo, ile kitambo sana. So nikamtumia kwamba harakisha, kwa sababu alinipea mpaka masaa bwana na pesa zenyewe, kwamba harakisha kwa sababu shetani atachukua nafasi. Toa haraka kabla shetani achukue nafasi. Ushukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji wa mama yako. Niling'ang'ana wewe, nikatoa bwana. Karibu ilikuwa 1800 kitu kama hicho ama 800 na kitu sijui. Kitambo sana. Kuna watu wengine wanamshukuru Mungu ili kwa ajili ya ulinzi. Yaani wamshukuru Mungu aachilie ulinzi kwa vitu ambavyo wamevipata. Yaani umepata muujiza fulani, umepata kazi, unaambiwa kwamba mshukuru Mungu ili alinde kazi yako. Mshukuru Mungu. Na ukisikia mshukuru Mungu hapa, lazima kuna kitu unaambiwa utoe ili ulinde kazi. Wengine wanaambiwa mshukuru Mungu ili wasipoteze walicho nacho. Watu wengine wanaambiwa mshukuru Mungu ili usipoteze ulicho nacho. Nataka tuelewe kwamba Mungu ana namna yake ya kushukuru. Mungu ana namna yake ya kushukuru. Mungu ana namna yake ya kushukuru. Mungu ana uchaguzi wake. Mungu ana uchaguzi wake. Pia unaweza ukasema Mungu ana maelekezo yake katika kushukuru. Nimesema kwamba Mungu ana namna yake ya kushukuru. Mungu ana uchaguzi wake wa kushukuru, au Mungu ana maelekezo yake katika kushukuru. Ana maelekezo, ameelekeza tumshukuruje Mungu. Ametufundisha. Wakolosai 3:15, Wakolosai 3:15. Wakolosai 3:15 inasemaje? Wakolosai 3:15.
Wakolosai 3:15.
Unaweza tukafungua Biblia zetu kama uko pale 3:15.
Anasema na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani.
Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukurani. Na ndio tukapata somo linasema moyo wa shukurani. So tunaambiwa tuwe watu wa kufanya nini? Tuwe watu wa shukurani. Tuwe watu wa shukurani. Je, neno la Mungu linazungumzaje kuhusu shukurani? Neno la Mungu linazungumzaje kuhusu shukurani? Hapa Paulo amesema kwa Wakolosai kwamba Wawe watu wa shukurani. So neno la Mungu linasemaje kuhusu shukurani basi? Maana hatuhitaji kutoa kwenye akili zetu. Tunahitaji kujua Paulo huyu amefundishaje kuhusu kumshukuru Mungu anaposema muwe watu wa shukurani. Alafu hapa amesema kwamba, anasema kwamba na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. So ni kitu gani kinafaa kikuongoze wewe? Amani ya Kristo. So amani ya Kristo inaniongoza. Haleluya. Ya unasimama unasema ninaongozwa na amani ya Kristo. Anasema kwamba na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja. Haleluya. Ndiyo tulioitiwa. So tuliitiwa kuwa katika amani ya nani? Amani ya Kristo. Haleluya. Paulo anatoa agizo ama taarifa, wawe watu wa shukurani. Paulo anatoa agizo ama taarifa kwamba kanisa liwe watu wa shukurani, wawe watu wa shukurani. Na agizo la muamini kuwa mtu wa shukurani ni la agizo ni nani? Anazungumzia agizo la muamini kuwa mtu wa shukurani. Shukurani ni nini au inasababishwa na nini? Unaweza ukauliza swali kwenye notes zako. Shukurani ni nini au inasababishwa na nini? Shukurani ni nini ama inasababishwa na nini? Kwa nini ni shukuru? Kwa nini ni shukuru? Hiyo shukurani ndio nini? Paulo anasema muwe watu wa shukurani. Hiyo shukurani ndio nini? Inasababishwa na nini? Shukurani ni nini au inasababishwa na nini? Aha. Shukurani ni matokeo yaliyojaa neema au ni moyo ulioelimishwa. Aha. Shukurani ni matokeo yaliyojaa neema. Shukurani ni moyo, ni matokeo yaliyojaa neema. Shukurani ni matokeo yaliyojaa neema au ni moyo ulioelimishwa. Ni moyo ulioelimishwa. Shukurani ni matokeo yaliyojaa neema au ni moyo ulioelimishwa. Alafu tunasema kwamba shukurani manake ni kuonyesha mazuri usiyostahili. Shukurani ni kuonyesha mazuri usiyostahili. Wewe unaonyesha, kuna mambo unaonyesha, unatamka mambo uliyoyapata kwa Mungu ambayo haukustahili. Haleluya. Shukurani ni, unasema ni kuonyesha mazuri usiyostahili. Shukurani ni kuonyesha mazuri usiyofanya nini? Usiyostahili. Shukurani ni matokeo ya moyo ulioneemeshwa. Shukurani ni matokeo ya moyo ulioneemeshwa. Shukurani ni matokeo ya moyo ulioneemeshwa. Wow. Shukurani ni matokeo ya moyo ulioneemeshwa. Shukurani ni matokeo ya moyo ulioneemeshwa. Neema ni kupokea mazuri usiyostahili. Neema ni kupokea mazuri usiyostahili. Nataka kuanza kunielewa, maana naelekea kukuonyesha wakati unaambiwa shukuru Mungu, unafaa umshukuru Mungu kwa ajili ya nini? Pia kuna watu wengine, mtu anasema nashukuru Mungu nilikuwa mgonjwa, nikaenda hospitali, Mungu aliniponya, na hata kuna wengine walibaki huko. Hicho si cha kumshukuru Mungu, my friend. Tulikuwa kwenye gari moja tunasafiri, tukapata ajali, watu wengine wamekufa. Mimi namshukuru Mungu nilitoka hai. Sasa kitu unashukuru Mungu kitu peke yako, unafaa mshukuru kitu ambacho mtamshukuru watu wote. Maana we share one thing in common kutoka kwa Kristo, si ni kweli? Wakati nashukuru, huyo anafaa shukuru, huyo anafaa shukuru. Lakini wakati mimi nashukuru nimetoka niko mzima, kuna wengine nao wamejaa majonzi, wamepoteza watu wao. Haleluya. Sasa hiyo ni shukurani gani hiyo? Tumesema neema ni mazuri usiyostahili. Moyo uliopokea mazuri Usiostahili. Yaani tunaposema tunasema kwamba neema ni kupokea mazuri usiyostahili. Ama unaweza ukasema maanake ni moyo uliopokea mazuri usiyostahili. Haleluya. Kuna mambo umepokea haukustahili kutoka kwa Mungu. Unajua wakati mwingine watu wanaepuka na ajali, unakuwa tu umeepuka tu kibahati bahati. Maana kama Mungu angetaka, kama ni Mungu amehusika kuokoa kwenye ajali, anafaa okoe watu. Anafaa okoe watu. Anafaa okoe watu. Wakati Mungu alileta wokovu, kuna watu wamepakisha wokovu ni wa watu. So chochote kinachotoka kwa Mungu ni kwa watu wote. So tunapomshukuru Mungu, tunamshukuru tukiwa watu wote. Haleluya. So ni kama ulikuwa mnatembea hivi, kisima kiko mbele. Mmoja akaenda pungulio akaanguka kisimani akakufia ndani. Wewe wakati ulitembea ulikuwa mwerevu sana. Ukaangalia ukasema no, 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 kuna kisima hapa. No, no, no. Mimi siendi huko. Sasa hapo Mungu amehusika wapi? Kama Mungu utasema Mungu alinionyesha kisima nisiingie kisimani. So huyo Mungu kwa nini hakuonyesha huyo mwingine? So una maana we ni mzuri kuliko huyo? Tuko pamoja. So kuna mambo ambayo watu wa Mungu tunamshukuru Mungu ni upatili, huwa isaidii by the way. Namshukuru Mungu kulinganisha na watu sijui je bwana kule kazini kuna watu wamefutwa kazi, lakini mimi namshukuru Mungu jamani. Je, kuna shuhuda zingine utaelewa leo unafaa ushuhudie nini kanisani. Watu kafutwa kazi na wanafamilia wanaenda kuteseka, wewe ukajua. Alafu nakuja watu wa Mungu nina ushuhuda hapa. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Haki Mungu ni mzuri sana. Mungu ananipenda kuliko watu wote. Oh. Kazini kwetu wamechuja watu. Watu wamefutwa kazi, lakini mimi tumeachwa tukiwa watu watatu. Nampa Mungu sifa, namshukuru. Sasa hao wengine ambao wamefutwa kazi, so Mungu alitaka wafutwe, hawakuwa wazuri kwa Mungu, ndio wewe ukaachwa. Ndio sababu Yesu akauliza wanafunzi wakati mwingine kwamba msifikiria kwamba walioangukiwa na mnara, sijui ilikuwa kule wapi watu waliangukiwa na mnara. Yesu awaambia msifikiria kwamba hao walikuwa na makosa sana. Usimuone kwamba walikuwa wenye dhambi sana. Haleluya. Maana hata wanafunzi wakati huo walikuwa wenye dhambi. Sawa, sione waliangukiwa na mnara pale. So mambo yanapofanyika kwa watu mabaya, usione kwamba hao watu ni wabaya kwa Mungu. Haleluya. Yeah. Usione kwamba Mungu ameruhusu ama Mungu anawapunish. Hapo. Hiyo si sawa. Mwamini lazima aelimishwe kwa yale anafaa, yani mwamini anafaa aelimishwe kwa neno la Mungu. Mwamini anafaa aelimishwe kwa neno la Mungu. Sasa elewa, tulistahili mauti tukapokea uzima. Tulistahili mauti wote wanadamu, lakini tukaupokea uzima bure. Uzima, hakuna kitu umefanya, hakuna sacrifice ulitoa kupokea uzima wa Mungu. Ulistahili ufe. Haleluya. Tulistahili mauti wanadamu wote, lakini Bwana akatupa uzima. Haleluya. Neema ya Mungu ni kubwa sana. Haleluya. Neema ya Mungu ni kubwa kiasi kwamba akatufufua pamoja naye. Haleluya. Neema ya Mungu ni kubwa kiasi kwamba alitufufua pamoja naye. Waefeso 2:6. Waefeso 2:6.
Waefeso 2:6 anasema hivi, akatufufua pamoja naye,
Akatufufua pamoja naye.
akatuketisha pamoja naye
So tumeketi pamoja na Kristo
katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu.
katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni ndani ya Kristo. So ona, nisikizeni tafadhali. Sisi waamini tulikufa pamoja na Kristo, tukafufuka pamoja na Kristo. Tulipofufuka tukaketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho anasema ni ndani ya Yesu Kristo. Na ndani ya Yesu Kristo ndio mahali panaitwa mbinguni. Haleluya. So tuko mbinguni ndani yake Yesu Kristo tunaburudika. Haleluya. Sasa wewe kama una safari ya kwenda mbinguni, mimi na una swali, utafika lini mbinguni? Wakati wengine tumeketishwa mbinguni, kuna wengine wanasema wako safari ya kwenda mbinguni. Wewe unashangaza sana.
Haleluya. Tumeketishwa. Aliyefufuliwa manake alikufa. Kwa nini tulikufa? Kwa ajili ya dhambi. Haleluya. Tulikufa kwa ajili ya dhambi na makosa. Mwamini anatakiwa ajue kuhusu neema ya Mungu. Mwamini anatakiwa ajue kuhusu neema ya Mungu. Mwamini, tuandike haraka haraka kidogo. Mwamini anatakiwa ajue kuhusu neema ya Mungu ili awe na moyo wa shukurani. Mwamini anatakiwa ajue kuhusu neema ya Mungu ili awe na moyo wa shukurani. So usipojua neema ya Mungu hutakuwa na moyo wa shukurani. Haleluya. Neema ya Mungu ni kwamba umepokea mazuri ambayo haukustahili. Haleluya. Sasa ukishaelewa hivyo utahukumu je wengine? Kama umepata mambo sio stahili. Hata wengine ambao hawajaokoka leo wanapitia mateso, ninawahurumia sana, ninawaombea sana, ninawaombea, ninawashawishi, ninawasaidia watoke katika ule uovu. Haleluya. Yeye anashangaa mtu anaokoka leo alafu anasema mimi nimeokoka sasa, Mungu ninaomba tu kiwezekana nitoe mbinguni sasa, nitoe duniani, nitoe duniani mimi nikuje sasa. Wewe umeokolewa na wewe unafaa utumike kwa ajili ya wengine kufanya nini? Kuokoka. Wacha
Ama anaomba Yesu arudi.
bas. Yaani unaokoka leo alafu unaanza kuomba Yesu arudi. So arudi hao wengine wenye hawajaokoka watafanyaje? Mimi wacha niwaambie ukweli, Yesu arudi sahi. Huo ndio ukweli wa mata. Yesu arudi sahi. Maana maandiko yanasema anataka watu wote wafanye nini?
Waokolewe.
Waokolewe. Wakishaokolewa wafanyeje? Wajue iliyo kweli.
Kweli.
So kuna watu wameokolewa hawajajua kweli, bado wanatanganywa. Tunaomba wajue kweli. Tuna watu leo hawajaokoka. So Yesu arudi. So nina uhakika najipiga kifua arudi tena kwa sababu maandiko ndio imesema. Haleluya.
Amen.
Wewe kama unangojea ati unaambiwa hebu jihadhari, anaweza kuja tu hata leo tukiongea hivi.
Tangojea
Mimi hata uwe nabii unakaje, nakwambia rudi sasa. Wewe utahubiri, utamaliza, utaondoka, wengine watakuja nyuma yako watahubiri. Haleluya.
Amen.
Injili ni milele bwana. Tutaihubiri injili, tumaliza, tuondoke, kuna wengine wanakuja nyuma yetu. Haleluya. Ndio sababu umetanganywa, oh, 2000 Yesu anarudi, mpaka unapewa na mwaka, unapewa na tarehe na masaa, inafika mnapita.
Na inafika na arudi.
Ni wangapi wamekutanganya Yesu anarudi?
Hey.
Ni wangapi wamekuambia dunia inaisha? Na tukienda kwenye kumbukumbu za historia, walikuweko kutokea kule. Yesu akasema mkiambiwa njooni ndio huyu yuko huku jangwani, msiende wala msisatiki. Haleluya. Nami nasema hata ukiambiwa yuko mawinguni usisatiki na usiende, kwa sababu anakaa ndani yangu. Haleluya.
Amen.
Mimi ndio nyumba ya Bwana. Mimi ndio nyumba, ndio makao ya Mungu milele. Haleluya. Huwezi nishawishi ni muamini aliye nje na muamini aliye ndani yangu. Haleluya. Maana ni yeye aliyenipa uzima wa milele. Tuko pamoja. So tunamshukuru Mungu kwa mambo ambayo ametuneemesha. Tunamshukuru Mungu kwa mambo ambayo ametuneemesha. Kutuneemesha kwamba ametupa pasipo sisi kustahili. Utayaona tu huko mbele. Haya mambo ndiyo yanatupa nini tushukuru. Yaani tukitazama mambo ambayo Mungu ametuneemesha, hayo mambo ndio inatupa ni nini cha kushukuru. Haleluya. Ni nini cha kushukuru? 2 Thessalonians chapter 2 13 to 14. Wathesalonike wa pili 2:13 mpaka 14. Lakini kuna watu wanachanganyikiwa tu. Hata nabii anatabiri vitu vinafanyika, lakini alafu unasikia Jesus is coming soon. Wewe, Jesus is coming soon tuliambiwa kutoka lini? Unajua kama Yesu anakuja, ukweli nikwambie ni kwamba wewe bado hujaokoka. Maana unangojea Yesu aje ndiye akuokoe. Lakini Yesu
Alafu tusema kwamba ukweli hauainishwi na matokeo.
ukweli wa nabii hauainishwi na kila anachosema.
Kweli ni kweli kwa sababu ni kweli, si kwa sababu kuna matokeo.
Yeah. Yaani ona, Yesu akakufa. Yesu akaja mwilini alipozaliwa na Maria. Akaonekana ama kuonekana?
Ngoja, hebu niwape historia kidogo. Manabii wa kale walitabiri kwamba Yesu atafanyaje?
Atakuja.
Agano la Kale lizungumzia Yesu, linazungumzia Masihi. Masihi ndio Kristo ambaye alikuwa atakuja kuwaokoa watu. Masihi mwenyewe alikuja. Masihi mwenyewe alikuja.
Alikuja.
Masihi mwenyewe alikuja. Mitume walimuona. Waisraeli walimuona wakati ule. Neno la Mungu likasema atakapokuja atateswa, atakufa na siku ya tatu atafufuka. Huyo Yesu aliteswa, alisulubiwa, alikufa, alizikwa, siku ya tatu alifufuka.
Ndio.
Alipofufuka alirudi ama kurudi?
Alirudi.
Alionekana kwa mitume ama kuonekana?
Alionekana.
So mara ya kwanza Yesu amefanyaje? Karukuja mwilini, kasaliwa. Mara ya pili Yesu akakuja akatokea kwenye ufufuo. Mara ya tatu, mara ya pili hiyo alipopaa, neno kupaa halina maana alipaa juu mawinguni. Neno kupaa ni kuketishwa ndani yetu. So Yesu alikaa wapi? Ndani ya waliomwamini. So anakaa wapi? Ndani yetu. So mara ya tatu atatokea wapi?
Ndani yetu.
Wewe. Na hiyo ndio inaitwa rapture. Atatokea ndani yetu tukiwa tunafanana na yeye. Utamuona uso kwa uso, si macho ya damu na nyama. Haleluya. Maandiko yanasema utakuwa umefuliwa wa kuharibika, umefaa wa kuto kuharibika. So Yesu atokei mawinguni, anatokea ndani yetu. Maanake akitokea tunafunuliwa wote pamoja. Tunatokea pamoja na yeye. Haleluya. So hivyo ndio maandiko yanasema kwamba hivyo ndio itakuwa, lakini si ati atakutoka mawinguni. Wewe unasoma inaitwa Matthew 24 ati akakuja mawinguni. Matthew 24 ilikuwa ni prophecy ambayo tayari imeshatimia. Haleluya. Si ati tunangojea. Inasemaje Wathesalonike wa pili 2:13 mpaka 14?
Lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu.
Lakini
Imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu.
Tuteke masikio. Paulo anaambiaje wa Thesalonike? Bwana, si kama kuna mtu ameona kitu hapa. Anasemaje?
Anasema lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote.
Ngoja. Na mbona tunafaa tumshukuru siku Tunafaa tumshukuru siku Ni jambo la mwaka.
zote? zote.
Amesema kwa mwaka mara moja moja. Siku Ona, nielewe hivi.
zote.
Tarehe 25 tulisema hapa. Yesu, sisi tuliposherekea tarehe 25 hatukusherekea kwa sababu Yesu amesaliwa hiyo tarehe 25, wala hatukusherekea kwamba Kristo alifanya nini? Alisaliwa, si ndio? Hatukusherekea kwa sababu amesaliwa. Tulisherekea kwa sababu tulijifunza nini maana ya Yesu kusaliwa kutokana na neno la Mungu. Haleluya. Tulijifunza vyema. New Year hatujifunzi kwa sababu the reality ama the tunaweza tukasema kwamba kufuka ama crossover ya kweli ni mtu kutoka gizani kuingia katika nuru. Mwaka, nimeambia mtu jana, mwaka wa jana tarehe 31 na tarehe 1, nikiangalia nje naona tu vile kuko tu vile kulikuwa. Jua linawaka, linatembea, mchanga ni ule ule, penye nashinda ni pale, kwa nyumba yangu ni ile, haikupinduka, haikupatilika. So mwaka wa jana na mwaka wa leo kwa kawaida uko kama vile ulivyokuwa. So mimi ndiye nitakayefanya mwaka huu uonekane bora sana. Si mwaka utakufanya wewe. Watu wanasema wacha tuone vile huu mwaka utatupeleka. Wewe ngojea. Utakupeleka. Mtu anasema mwaka utakupeleka na rienge. Kwa mnasema hivyo? Na rienge. Hata unangojea mwaka ukupeleke, utakupeleka moto moto. Si uongo. Wewe ndio unafaa upange mwaka uonekane vizuri. Si mwaka kupange. Haleluya. Ukikupanga utalia mwishowe. Haleluya. So Mungu anafaa shukuriwe siku, sema siku zote.
Siku zote.
Alafu anasemaje?
Anasema kwa ajili yenu.
So tunamshukuru Mungu siku zote kwa ajili ya Kwa ajili ya Waamini.
yetu.
Amesema hapa tumshukuru Mungu siku zote kwa sababu tumepata kazi. Anasema tunamshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu. Naweza nikamshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu kwa sababu ya wokovu ulio ndani yake.
Anasema ndugu mliopendwa na Bwana.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu tunapendwa na nani?
Na Bwana.
Oh my God.
Anasema kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametuchagua tangu mwanzo tupate nini? So tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wokovu.
Anasema katika kutakaswa na Roho na kuiamini Injili.
Haleluya. So tunatakaswa na hapa amesema tunajitakasa. Tunataka. So wewe unaamini Injili alafu unafanya nini?
Natakaswa na Roho.
Si ati wewe unajitakasa. Wewe unaamini Injili inayohubiriwa alafu Roho anafanya nini?
Anakutakasa.
Kutakaswa pale ni kukaliwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Haleluya. Umemaliza mpaka 14?
14 anasema aliyowatia ninyi kwa aliyowaitia ninyi kwa injili yetu.
So watu wanaitwa kupitia nini?
Injili.
So tunasema waita waite baba waita kwa majina yao, unafaa ufanye nini? Preach the gospel.
Anasema ili kuupata utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
So watu wanapata nini? So mimi nikikuona naona nani? Naona utukufu wa Mungu. Nikiona mwamini mwenzangu nafaa nione nini jameni?
Utukufu wa Mungu.
Maana tumeitiwa huo. Haleluya. So tunamshukuru Mungu siku zote, si swala la mwaka. Sio kushukuru ukijilinganisha na aliye na shida. Usishukuru Mungu ukijilinganisha na aliye na shida. Hati oh baba ni asante, mimi leo ni mgonjwa. Kuna watu wengine wako hospitalini. Haumshukuru Mungu ukilinganisha na walio hospitali. Usimshukuru Mungu kwa ajili ya jirani, ukijilinganisha na jirani aliye mgonjwa. Hapana. Mshukuru Mungu siku zote kwa ajili ya wokovu wake ndani yako. Haleluya. Ukishukuru Mungu ukijilinganisha na watu wengine unaitwa mbinafsi na unakuwa mtu mwenye kiburi mbele za Mungu. Mbinafsi na mtu mwenye kiburi. Uchaguzi wa Mungu ni kufanya wokovu upatikane kwa watu wote. Uchaguzi wa Mungu ni kufanya wokovu upatikane kwa watu wote. Nimesema kwamba ukishukuru ukijilinganisha na aliye na shida ama na walio na shida, hiyo ni ubinafsi na ni kiburi. Ni kitu kinaitwa kiburi. So uchaguzi wa Mungu ni kufanya wokovu upatikane kwa watu wote. Kwa watu wote ama kwa wote. Uchaguzi wa Mungu ni kufanya wokovu upatikane kwa watu wote. So kile Mungu ametoa, ametoa kwa watu wote. Hata kama wengine hawajapokea, yeye ametoa kwa watu wote. Ametoa msamaha kwa watu wote, ukombozi kwa watu wote. So muamini ama waamini wameitika katika wema wa Mungu. Waamini wameitika katika wema wa Mungu. Mungu ameonyesha wema wake tukaitika. Mungu ameonyesha wema wake kwa kutupa Injili tukaitika kwa kuamini. So muamini ameitika katika wema wa Mungu. Muamini ameitika katika wema wa Mungu. So Paulo anamshukuru Mungu kwa ajili ya wokovu kwenye Wathesalonike wa 3:13 mpaka 14. Paulo anamshukuru Mungu kwa ajili ya wokovu. Nami inanipasa kumshukuru Mungu kwa ajili ya wokovu. Tuko pamoja? Ni wapi hapo? Nimesema uchaguzi wa Mungu ni kufanya wokovu upatikane kwa watu wote. Muamini ama waamini wameitika katika wema wa Mungu. Waamini wameitika katika wema wa Mungu. Tumeitika katika wema wa Mungu. Wema wa Mungu unajua ni kufanya injili ipatikane kwetu. Tukafanyaje? Kuitika pale tumeiamini injili. So tunaweza kusema Paulo anamshukuru Mungu kwa ajili ya wokovu kwenye Wathesalonike wa pili kwenye tumesoma 2:13 pale. Paulo anamshukuru. So kama Paulo anamshukuru Mungu kwa ajili ya wokovu, Maanake na sisi inatupasa kumshukuru Mungu kwa ajili ya nini? Ya wokovu. Tunashukuru kwa habari ya wokovu. So hilo ni jambo ambalo unafaa uzingatie. Tukikusikia unamshukuru Mungu, unamshukuru kwa ajili ya wokovu ambao Mungu alifanya ukapatikana. Tutasoma Wakorintho wa kwanza 15. Wakorintho wa kwanza 15, 57, 58. Wakorintho wa kwanza 15,
57.
57 na 58.
Anasema hivi, lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Mungu anashukuriwa kwa sababu ametupa nini?
Kushinda.
Kushinda. Ehe.
Anasema atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana.
Taabu yenu sio bure katika. So tunamshukuru, kama unaandika andika kwamba tuna